Serious, wewe mwenyewe tu umejichimbia, umekaa, umetulia. Hutaki usiingize mawazo yoyote. Unakomaa pale. Alafu kwenye group discussion tumieni sasa yale maswali. Tafuteni, mnatafuta sasa, mmesoma kila mtu amekomaa ile topic. Kama mna review, mna past papers. Alafu sasa mnachofanya nini? Mnachukua hizo review au past papers, mnatafuta maswali ya hiyo topic ambazo mlikuwa mnakoma nayo. Sasa tutafute maswali ya hii topic ambayo tumesoma. Hapo lazima uondoke na kitu. Tunaelewana? Itumie prep time kwa ajili ya kujisomea, sio kuandika notes. Hivyo hivyo na asubuhi. Cheza na ratiba yako vizuri, panga vizuri ratiba. So, hakikisha unasoma masomo mawili kwa siku. Itapendeza sana kwamba asubuhi nitakomaa muda wa prep, asubuhi nitasoma somo hili, unachanganya somo la sayansi na la art. Asubuhi somo hili, jioni somo hili. Ukishafanya hivyo, ukiconcentrate ndugu yangu, utapambana sana. Lazima utapata matokeo mazuri sana. Hata wale wanafunzi ambao unapata alama F, kuna mtu mwingine ameshakata tamaa. Hadi sasa hivi kuna mtu mwingine ameshakata tamaa, anapata yani mpaka haelewi, yani kila mtihani kupata F, kila mtu kupata F. Hebu tafuta namna nyingine ya kuweza kunani, tumia vizuri huo muda wa prep ili uweze kutembea. Jambo jingine nikaribia kumaliza, heshima kwa walimu wako. Naomba muheshimu mwalimu wako. Kuna wanafunzi wengine wanamweka mwalimu kama adui, anamchukia sana. Mwingine anafeli somo fulani kwa sababu mwalimu fulani hampendi. Naomba hiyo notion ya akili mwako itoe kabisa kuanzia leo. Ndio maana tumekuja hapa kuambia kweli. Tunataka sisi matokeo mazuri. Mheshimu mwalimu wako. Heshima ni kitu cha msingi sana. Ukimheshimu mwalimu lazima utafaulu, atakusaidia. Na umpende mwalimu. Ukiwa na shida mwalimu, mfuate mwalimu, na shida hii, kuna swali hili, hebu nisaidie mbinu. Mimi nataka nifaulu somo lako. Mwalimu lazima atakwambia tu. Mwalimu, hebu nipe maswali kadhaa hivi ya topic hii, atakuletea yale maswali na unasolve kwa muda. Tunaelewana? Naomba mwalimu umheshimu, umpende na umthamini sana. Ana mchango mkubwa sana kwenye maisha yako. Mimi siwezi nikawadharau walimu wangu hapa. Siwezi nikamdharau mwalimu kwa sababu amenisaidia. Mwalimu Bigange amenifundisha.
Nipigie hata makofi.
Mwalimu wa Kiingereza amenisaidia. Kwa yani lazima niwaheshimu mwalimu. Yaani siwezi mimi nikaanza kuanza kumdiscuss mwalimu, nianze kumzungumza eti mapungufu ya mwalimu, hapana. Amenisaidia. Asingekuwa yeye nisingekuwepo kwenye sehemu fulani. Kwa sababu ana mchango mkubwa sana. Labda niwaambie tu matokeo cheti ambacho kinachoangaliwa sana huwa ni cha form 4. Nenda kwa yani kokote cha chuo hawaangalii sana, cha form 6 hawaangalii sana, ni form 4. Kwa lazima macho yote muangalie mwalimu wa form 4. Naomba muheshimu mwalimu, mpende mwalimu. Usimwekee dharau kabisa mwalimu. Toa. Mwalimu ni mzazi wako. Kwa sababu masaa mengi unaishinda shuleni. Ukitaka uchukue masaa unaokaa shuleni na nyumbani, ya nyumbani ni machache sana. Ni almost nishawahi kucalculate mimi, ni almost yani toka umeanza wewe darasa la kwanza mpaka form 4 ni almost miaka miwili. Yaani masaa ni sasa ni miaka miwili nyumbani. Ukiachana masaa mengi sana kuanzia shule ya msingi mpaka hadi saa hizi ni sasa ni miaka kama 7 hivi. Kwa hiyo miaka mingi unakaa shuleni. Kwa lazima mwalimu muheshimu. Naomba muheshimu mwalimu na umpende. Usimdiscuss mwalimu. Msikize mwalimu akusaidie kwa namna yote ili uweze kutoka sehemu ulipo. Jambo jingine ambalo niseme, kusoma huwa ni mikakati. Kusoma ni mikakati. Utakuwa tutengenezee uwe na mikakati yako. Uwe na mikakati. Sisi nakumbuka tulikuwa tunasoma na nini, tulikuwa form 4, nakumbuka tulikuwa na nini, tulikuwa ni group la watu 12. Tulikuwa watu 12 tulikuwa tunasoma. Wasichana walikuwa nafikiri kama 5 hivi. Wavulana tulikuwa 7. Wasichana walikuwa na Kabula Sherani, Alikuwepo Wande Mabula, Angelina Kabalata, Helena Kabalata. Huyo na wavulana tulikuwa saba, wasichana walikuwa watatu. Tulikuwa tunasoma camp moja tu pale chini pale Senga pale. Tulikuwa tunakomaa. Sasa mmoja wapo nanili kaka yake na Mashara Kishiwa, Juma Kishiwa, yeye alikuwa na namna fulani hivi, lakini tuliweza kutengeneza mbinu ya kumsaidia. Kwamba ukiona soma tu, ukisoma ukifunika daftari ukamuuliza kwamba tulikuwa tunasoma somo gani, ameshasahau. Somo ameshasahau masomo.